Usije ukawa giza. Hiki ndio Mungu anahitaji aseme na mimi, aseme na wewe leo. Mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hapa tulipo kila mmoja anaelewa ndani yake ana nini, kitu gani umekiweka moyoni, unajua kitu gani unakiwaza, wewe unaelewa hata mawazo ulionayo. Sasa tunaambiwa kila mmoja wetu aangalie kusudi ulioitiwa na Kristo ndani yako uwe na mwanga, na huo mwanga ni nuru, na hiyo nuru ni Yesu mwenyewe, na huyo Yesu ni neno la nani? Sasa lazima uangalie mwanga ulioko ndani yako usije ukawa giza. Bwana wa mbingu na nchi atusaidie kuelewa. Luka 11:33. Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Kwa hiyo mtu anapokuwa na neno la Mungu ndani, maanake ni mwanga, ni nuru, na ile nuru inatarajiwa ione na watu wote, na wala hatuifichi. Ndio maana hata hapo unaona tumeweka taa ziko juu, na kazi ya hizi taa tukija usiku zikiwashwa, kwa ile nuru inafanya na sisi tukae kwenye sehemu salama. Kwa hiyo unakuwa na wewe unajisikia vizuri huko mahali salama, ukitokea nyoka utamuona kwenye nuru, kwenye mwanga. Mkikaa kanisani usiku hapo kuwe giza, huko jambo salama. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu linapokaa ndani yangu, ile neno lazima watu walione, na ndio linaweza kufanya wengine wawe salama. Ndio maana sasa uangalie sasa huo mwanga ulioko ndani yako usikawa giza, na ujue ukiondolewa neno tu, manake giza ni mambo ya shetani yanaingia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na ikikaa giza ndani yako, ujue kwamba tayari hujao salama kuanzia wewe na wengine hawatakuwa salama. Maana hawana kitu kizuri kupata kwako. Watapata nini sasa mwenyewe kaa gizani? Mtu yeyote anayetembea kwenye giza hajawa salama. Anaweza kukutana na shimo, anaingia huko. Eti amekuwa salama kwenye shimo. Anaweza kukutana na nyoka, anaweza kusema nichukue mti nipige nyoka. Kwa sababu gani? Hawezi kuona. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanga unafanya mtu awe salama, aone hii ni hatari, aepuke. Aone hapa na shimo, aepuke kwenda kwenye shimo, kwa sababu ya ule mwanga alio nao. Kwa ndani yako ni ndani yako, linapokuwepo neno Kristo mwenyewe mmekubaliana naye, ananifanya niwe salama na wengine. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Kiwewe humo ndani mna giza, mna mwanga na majini. Na ndugu zangu, tunaposikia neno hivi liko giza, kubali kuliondoa. Kusudi la Mungu kukuita ndani yako ikae nuru, uingie mwanga ili usalama nafsi yako. Roho ya mwanadamu kutembea gizani haijawa salama, hata shetani kudanganya aliyeweka giza. Ni uongo, ni baba wa uongo, na anadanganya wengi, ila usiwepo kudanganywa na yeye. Ndio maana mtu anakuwa amebeba giza ndani, anajifananisha kama na Mungu, wakati watu wengine ukiona tumuone mwanga huo, anamdanganya, anaongea naye kama anayejua. Hakuna usalama kwenye giza kabisa. Bwana akusaidie kuondoa giza. Kama ndani yako liko giza, ujue nafsi hiyo haijawa salama, iko kwenye hatari. Wewe umebeba mauongo, umebeba pepo za utambuzi na maagano ya kuzimu, wakati wewe ni wa mbinguni, utakuwa salama. Hata mwili tu ndugu zangu, ukiona umepotea ghafla huko nchi ambao hauijui, uko salama kweli, lakini kweli unaonea ndio kwa salama Mungu. Naomba Mungu akufungue ufahamu uelewe tunachosema. Hata mwili tu mtu akipotea, Haiwi salama. Lakini unapotembea na neno la Mungu ambaye ndio mwenye hiyo nafsi, ile nafsi inakuwa salama, na ile neno linakuwa mwanga hata kwa watu wengine wanauona ule mwanga. Ndio maana atamwambia aliyeko gizani, toka gizani uje nuruni. Atakuja, si ameiona nuru? Mungu atusaidie tuelewe na tupone, kubali kutoka kwenye giza. Amen. Taa ikiwashwa haifichwi, lazima iwe juu ya kiango, kila mtu aone ule mwanga. Na neno la Mungu ndani yako, ndugu yangu, haliwezi kujificha. Yaani neno ukikaa ndani ya mwamini ambao Mungu ndani yako, hata wengine wataona huyu ana Mungu. Hata wewe unajua una Mungu. Hafichiki. Kwa sababu kazi yake Mungu itadhihirika na tendo ya Mungu aliyoko ndani yako ambaye ni Mungu yataonekana. Kwanza mwenyewe unajishuhudia kwa sababu utaingia na ile tumaini na wengine. Hakuwaga hivi, huyu alikuwa ni mzinzi mno. Huyu alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa viroba. Sasa hivi amekuwa mwingine. Kumbe kuna kuokoka. Huyu alikuwa malaya mno. Anakuunganisha wanaume hata saba huyu. Nadhani mwanamke yule Msamaria ni kweli. Yaani alipokutana na Yesu sio aliye Mungu, aliye mwana. Alipokubaliana naye. Yaani ndio watu wengi kwa kweli sasa hivi. Naamini kabisa nikutana na Mwokozi. Bwana asifiwe kabisa. Kwa hiyo wewe ndani yako ukikubali kwamba liingie neno ambalo ni nuru, ni mwanga, ni usalama wa nafsi ya mwanadamu, ile nuru inaonekana kwa wengine. Usalama unaanzia kwako na watu wengine. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mstari wa 30 anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga, lakini ikiwa bovu, mwili wako nao una giza. Mungu wa mbinguni asifiwe aliye hai. Taa ya mwili ni nini? Haya macho ni taa ya mwili. Kwamba unapoona hivi unafanya mwili usipate nini? Si unaona hapa kuna mwiba, hapa kuna shimo, hapa kuna nyoka, siwezi kupita, huku kuna vichaka, hichi hamna. Macho yameona. Umeona mtu akiwa kipofu, mwili utakuwa salama. Maana wanatafutia fimbo, wanatafutia mtu wa kutembea naye ili awe sawa. Sababu akija pikipiki hiyo, ikija gari hiyo, anaweza kumpigia honi kwa sababu ataoni, anadhani anakwepa kule hapo, anakwepa honi, kumbe anapata gari liko. Shida kwa sababu macho hayajawa safi, hayaoni. Mwili wote haujawa. Anaonyesha mtazamo, mfano hata katika hali halisi. Kwa usalama au unapotembea unafanyaje? Ni haya macho. Sasa pia ile nuru inapokuwemo ndani yako na ndani yako ambayo ni neno, inafanya nafsi yangu iwe safi. Naomba tukielewa hiyo inakuwa nzuri. Kwa jicho likiwa bovu, ujue mwili wako umekaa kwenye giza, uko salama. Wewe ni macho tu yana shida, mtu anaanza kuitwa kipofu. Hapo ana mazingira fulani anazuiwa kweli. Hapo hapo tembea anavyotaka. Eti kipofu anaenda kama wewe unavyotembea unavyotaka. Unaweza kusema pande huko mlimani, sijui wapi. Kipofu anaondoka kwa sehemu maalum na awe na mtu ili wanalinda usalama wake, kwa sababu hawezi kuwa salama. Kwa maana hata zile fimbo za ibada ziwafanye kuwa salama. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Kwa hiyo mambo ya rohoni, roho ya mwanadamu ambayo itakuwa inaishi na giza haitawa salama, na ile giza itakuwa mwili wote. Hapa naongea na mtu wa mbinguni sasa, naomba elewe, sio huyu tena, yule ambao ndio mwenyewe wewe, roho yenyewe. Hili ni kama sio, tunaelewa? Hili ni bodi tu. Sasa Mungu anaongea na yule original, kwamba yule original anapokuwa kipofu tayari wewe huna salama mwili wako wote. Siwezi kuwa salama kama umeshakuwa kipofu au ndani uko giza. Huyu mtu anakuwa sio salama. Unapokuwa hivyo bila neno la Mungu likuendeshe, wewe utakuwa hujawa salama, uko kwenye mazingira ya hatari. Kwa maana hata wachawi wakitaka kupeleka kama usipeleka. Hata kutegewa madawa huko njiani, unategewa. Hata ndugu yako akitoka na maisha anataka apate mmoja, labda amtoe kafara, sadaka, filimaso, utolewa wewe.
Uwe salama. Kwa hakuna usalama wa nafsi yako bila wewe mwenyewe kuwa nuruni. Unapolipuuzia neno, unafundishwa neno hapo unaliacha. Unakutana na maneno duniani unachukua ambayo maneno yenyewe iligiza ndani yako. Wewe unaenda kuchukua hatari ikuendeshe uishi kwenye giza, alafu nuru unaikataa. Utakuwa salama kweli kweli? Utapona kweli? Ndio maana unaishi maisha ya giza. Kanisani huko uzinzi, muongo, mchawi, ni mapepo ya utawa, mlevi, kidogo anakujua, si anatafuta mabikiji nafanya, yaani hayo yote kupotezea muda tu. Uhalisia ulivyo unajijua, ni vizuri kuchukua hatua kuondoa giza. Ndio Mungu anachotaka, watu kufanya maigizo ya kujifanyisha haina maana yoyote. Tumeiti tuwe salama. Huwezi kuwa salama huko unaishi na giza. Kwanza hata usiku Mungu ameweka hali ya kawaida tu. Mchana watu wanakuwa huru, anaweza kaenda shambani, anaweza kazini, anaweza kaenda kwenye biashara. Usiku watu watakiwa wapumzike, sio sehemu salama, yaani sio muda sahihi, sio salama. Maana wengine wanasema usiku, yaani usiku unakuwa mambo ya vituko vya giza giza. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inapokaa kwenye giza inaenda, yaani wanapofanya kazi wachawi. Yaani unaenda kuwapata kabisa kuroga na unaishi huko. Eti utapona. Lakini ukiwa na neno huko kwingine, Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Kwa hiyo unakuwa kwenye usalama, kwenye uzima wa nafsi yako, kwenye ulinzi. Sasa unafundishwa neno, mtu anaacha. Mtu anaambiwa mpinge shetani, anakubali shetani. Eti huyu mtu atakuwa salama leo? Wewe shetani wa kupinga kwa uwezo wetu unamfyeka kwa upanga kwamba siishi ndani yako. Wewe ndio unaishi naye. Utaweza kuwa salama. Ndugu zangu, lazima tuiendee neema ya Mungu katika uhalisia. Taa ya mwili wako ulionao huo mwili huu ni jicho. Lakini jicho likiwa safi mwili wote unakuwa safi. Jicho likiwa bovu mwili unakuwa giza. Maana haupewi haki. Unaweza ukatendewa vyovyote, macho wewe wale hayaoni. Bwana asifiwe. 35. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Watu tumeitwa kanisa ili ndani yako uwe mwanga. Ndani yako uwe mwanga. Na mwanga ambao ni nuru. Nuru ambayo ni Yesu. Yesu ambaye ni nani aliingie ndani. Lazima huyu mtu akubali kuondoa giza. Akubaliane na kile anachoelekezwa na Kristo. Neno limesemeje? Kubaliana na neno. Fichaye dhambi hata kama nikiwa nakubali kufunua dhambi. Na anaenda kwa Mungu unakuwa mwazi, sifichi uovu. Neno limesema nisienende kama mataifa wanavyoenenda katika ukatili wa nia zao. Naamua mienendo ya mataifa. Fyeka choko moto ndani yangu. Sitaki nienende kama mataifa ambao wametiwa kabisa, wamepakana uzima Mungu. Sienende kama wao. Neno limeniambia na ninakubaliana nalo. Ili niingie ndani yangu uwe mwanga. Na ule mwanga unauangalia usikaondolee ukaja giza. Bwana asifiwe. Eti wewe ukoje? Unao mwanga huko ndani? Na ukiwa unao mwanga, angalia. Asije alikuondoa mwanga akaweka giza ndani yako, ujao salama. Ndugu zangu, usalama wa nafsi yangu na yako lazima ndani ya nafsi uwe mwanga, sio giza. Ukikaa na mawazo ya kipepo, unakaa na matabamu ndani, haujawa salama kwenye giza, mtu giza kabisa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kila mmoja unaelewa ulivyo huko ndani yako ni nini. 36. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala huna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wake. Kwa ndani yangu na ndani yangu, kama kutakuwa ndani imeenea mwanga, unajua neno la Mungu limeenea ndani ya mtu, linakaa kwenye nafsi, linakaa kwenye moyo, linakaa kwenye fikra, kwenye fahamu, kwenye milango ya fahamu. Inakuja mtu anatembea, anakuwa anajua na maovu, yaani ndani imeenea mwanga. Hapo ndio penye raha ya wokovu sasa. Yaani hapo ndio penye tumaini lenyewe lenye baraka. Mtu atakiwa ndani yake uenee mwanga. Hata kama unaongea na mtu aliye na giza, unapishana kuongea. Kwa sababu yeye ataongea kitu unaelewa hiki nini? Hivi wewe ndani yako mwanga utaelewa kwamba ni giza na Wasengenyaji nao, walevi mnapendana, wao kikutana na mzinzi na wewe mnafurahiana. Mtu ambaye ndani yake umeenea mwanga, mwili wake wote mtu wa yule ndani umekuwa mwanga, yaani kikutana na mtu aliye na giza unakuwa kitu hivi. Hata jinsi ya kuongea, hata kuvaa, hata kuenea. Wewe uko hapo unaweza ukavaa vizuri vizuri kwa sheria, unatembeaga nusu uchi, sababu ya giza iliyokaa ndani mwako. Unajiuza kama nyani ndogo, kwa kujiuza. Yaani hata tembea uchi. Mataifa wazi Mungu amepatwa huko. Yaani ni giza la kutesa huko. Yaani ukiingia neno ndugu zangu, kwanza kutoka hivi wewe neno kwa wewe, choma hizi. Choma moto takataka hizi. Sasa mbele za watoto na mama mtu mzima nadhani una mwanga wewe. Mungu akuponye tu.
Amen.
Au sio unachotaka ni nini? Wajua kahaba. Hapa simama, umekuwa gari eti. Nataka hivi kahaba. Hata kusimamisha kwa njiani. Si wameona? Giza na giza linaendana mpendwa. Nitakwambia, yaani namna ya mwenendo ulionao kwa gizani, mtu mwingine yuko giza, wanaendana. Sisi zitakuwa nyingi mno za kusimamisha huko. Zinafanana. Umeiva ndugu zangu, ondoa giza. Usiposema amen, mimi nitasema amen. Nadhani amen ya kwako. Yenyewe mbingu inapiga tu kweli ni giza. Na mwili wako kwa giza, kuna mtu atawaza tu malaya, anaanza kusemesha tu njiani. Yaani nikikaa giza ndugu zangu, hamna kitu chema. Hata mchawi mdogo hana jambo lolote. Hata kikupa kitu kile ndani ana hila, anawaza mabaya tu. Nikikaa kwa gizani. Mpaka ndani ya mtu uenee mwanga, ile itakuwa na mema. Akiongea ataongea bila hila, akiimba ataimba katika moyo mweupe, anaongea katika uhalisia. Kila jambo akifanya atafanya kwa uhalisia mbele za watu kwa mtu. Atafanya Mungu aliyomwambia, si Mungu anaenea mle ndani. Kwa hiyo ule mwanga utakuwa zaidi unatenda kazi zake. Uwe na giza kama hivi, kinyume na Mungu. Tuondoe giza ndugu zangu. Wewe ni wa mbinguni, mwenyeji wako mbinguni. Kubali kabisa ndani yako isikae giza. Bwana akusaidie leo. Ondoa giza. Mungu wa mbinguni atusaidie. Anaanza kusema, unadhani kwani kuokoka ni nguo? Sitaokoka ndani. Wewe. Bwana wewe mwamini ametoka simo ndani. Bwana nini hajaje mbaya? Tena sasa upagani tu. Hakuna Mungu ndani. Kila jambo unafanya kwa utukufu wa Mungu, hata kuvaa unaendeshwa na Mungu vaeje. Hata kuongea unaendesha kuongeeje. Hata kuwaza, mwanga ukienea ndani yako unakuwa nuruni, na kila jambo unawajibisha na ule mwanga. Kama una giza itakuendesha giza la jinsi ya kuvaa, ya kuongea, ya kuwaza. Wewe mwenyewe umevaa nini? Angalia unayoyawaza. Yanaendana na nini? Mungu akuponye tu. Kubali chini kurekebisha ili uondoke giza hiyo ndani yako. Bwana wa mbingu na nchi atusaidie. Mstari wa 37. Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Sasa anaongea na Farisayo yenye maandiko ya neno la Mungu aliishi. Wanamkaribisha aje ale kwake. Yeye anaelekeza kwamba ndugu zangu, haya macho mlionayo ndio taa ya mwili wa nje, lakini taa ya yule mtu wa mbinguni ni nuru ambayo mimi mwenyewe nikikaa ndani yako, anawaambia mimi nikikaa huko nikaendelea ndani yako ndio taa, na mwili wako wa mtu wa mbinguni utakuwa nuruni. Hapa anaambiwa mtu wa mbinguni, hapo anaonyeshwa mfano mtu wa nchi. Na mtu wa mbinguni ndio wewe mwenyewe, ndio original. Lakini kumbe katikati yaliyokusanyika alikuwepo Farisayo, akamkaribisha Kristo alikuwa atakale. Bwana asifiwe. Lakini akakaribisha, alipomuona tena anakula, hajanao akaanza kusifu. Anakula bila kunawa, anakuja sasa. Nimemkaribisha hapa anakula bila kunawa. Sikia maneno sasa, mwana wa Farisayo huyo alipomwona, ngoja nianze 37. Alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula.
Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu imejaa unyang'anyi na uovu. Anasema mnasafisha kikombe na sahani nje, ila ndani uovu. Yaani nataka afanye usafi wa nje na nini, mkono bila kunawa usiku utapata magonjwa na nini, kuna ustaarabu, ila ndani uliyoyabeba, wakati wewe ni yule wa ndani. Watusaidie kanisa. Nafsi zetu zikisafishwe, mioyo yetu ikasafishwe, ndugu zangu, vitu vyote vinakaa sawa, kwa sababu usalama wa nafsi yako ni roho, ni yule mtu wa ndani anapokuwa na neno la Mungu. Haya mengine yote ya ndani najua hayatakusaidia, sio usalama. Ndio chuona. Sasa hivi hapo uko smart, hakuna aliyevaa nguo za majaribio. Eti mtu amevaa nguo aliyovaa majaribio jana. Unaelewa kabisa tabia zifuliwe. Sio za kuvaa, tena hapo kanisani sasa hivi. Na wengine ndio nyumbani, naweka kanisani. Naweka ya nyumbani ya kwenda nayo kwenye. Yaani kuna ufahamu katika mwili kwamba uweje, uwe namna gani. Huo ufahamu usiishie mwilini, geuza rohoni. Bwana kusaidie kufunguka ufahamu. Wewe ni roho, vitu vilivyo visafi ndio vikae rohoni. Kwa mwenye roho anakutekeleza kufanya mambo anayotaka ili uwe salama. Ukianzia usalama rohoni, unaweza kusafisha ndani. Sio naishi kusafisha ile na brush na andaa na nini. Na wengine leo tusiseme wanakuwa pia kwa zile chesi. Kuna mbuzi leo tunapata shida. Huwezi leo kula dagaa. Wana mambo haya. Mungu anachotaka ndugu zangu, tuwe na mwanga ndani, isiingie giza. Haya yote haya mambo ya ndani hata hayana maana. Yeye anataka yule mtu wa ndani, nafsi yako iwe na mwanga, isikae na giza. Maana unapokaa gizani iko hatarini, na kusafiri kwenda kuzimu ya jehanamu. Kwa hiyo haitawa salama ile nafsi, na inakuwa imepotea. Haipo kwenye nafsi. Watu anapotuma neno ile inatafutwa, kuna nafsi inatafutwa, kuna roho inatafutwa. Ipo kanisani imebeba viroho. Jana alikuwa anakunywa, amekuja na style fulani ya kujificha. Kwenye simu huwa na mahawala ma message. Kumbe anadhani message yako kwenye simu yako moyoni. Na mwili wote unajaa hayo. Huwezi ukajaa jema wakati ndani umebeba giza. Hamna. Atawaza hawala. Sijui nifanyeje. Anasikia. Sasa ndugu yangu, kama uko kwenye hatari ya giza, hiyo ni hatari kabisa. Kubeba haya wewe hujawa salama. Bwana kufungua ufahamu. Yaani hayo giza linatembea nayo na imeenea mwili wako wote ule wa mbinguni. Uko hatarini. Unaweza ukadumbukia kwenye shimo, unaweza ukagongwa na nyoka, unaweza ukafanya chochote. Alafu mwisho wake kuzimu ni jehanamu. Kupitia neno. Ondoa giza, ondoa mabaya, ondoa uovu, ondoa unyang'anyi, ondoa maagano ya kuzimu. Kuna wengine wanaoa mpaka kibibi, kabidi unaona kabibi sura, kumbe ndani kabibi yake, kabibi yake. Ukikaoa ndio akasema sasa wewe unaniambia nini bwana mdogo? Giza. Kiangalia sura nje. Kapepo kata kwa. Angalia mtu mwenyewe ndani yake. Bibi yake hiyo. Ile giza maelekezo yote ya ndani ya bibi wa bibi yake. Maagano ya kipepo ndio kwa Mungu. Na vijana wanaoa bibi au binti anaolewa na baba wa babu yake. Ondoa hiyo giza. Hilo ni giza. Mungu anatakiwa enee Kristo akae yeye. Ondoa hayo maagano kwa kuyaamua. Hatufichi uovu. Tumeitwa tuwe kwenye giza, tufunuliwe. Inafunuliwa na kung'olewa giza kwenye nafsi. Chacha choma moto. Sisi kutembea na mabibi. Niwe mwenyewe original na Yesu aliye nasi. Ni mtu ambaye ameitwa, anaelewa ndani yake upo mwanga. Tena uenee. Mtu wa mbinguni atembee Kanisa, wewe ukoje? Mungu atusaidie kupona, sababu yeye analituma neno akiwa na kusudi ili ituokoe. Kwa hiyo sasa kumwambia yule Farisayo, na mambo mnayofanya mnafanya ya nje, lakini ndio beba ndani ni uovu, ni unyang'anyi. Wewe umekuwa uko vizuri, unakuja nao safi, hapo ndani wewe nini? Bwana shangaa. Wewe usiende kuwa ndani. Toa mbinguni yule ambaye yale yanayostahili yavae, ambaye Yesu mwenyewe aliye nuru ya ulimwengu akae ndani yako. Tunaanzia huko ndugu zangu, hatuanzii huku nje. Na Mungu anaanza kumwangalia yule wa mbinguni original, amebeba nini? Anaishi na nini? Anawaza nini? Ametunza nini moyoni? Eti tawaisha nini umeweka huko moyoni? Mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Ukikaa kwenye giza hutawa salama. Hata shetani akudanganya, hana usalama wa nafsi yako, hana usalama hiyo roho, hata gharama haijui. Lazima ukubali kuondoa giza mpendwa, ili uwe salama. Amen. 40, enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia. Hivyo natunza mno sabuni na makebe yameisha mengi, mikebe ya mafuta na loshi. Tena hii inaweza kufanya hata aanze kuwa malaya. Aya ya hangaika sana juu ya huyu. Sasa nasema sasa hivi vya nje, mtu wa nje unayemhangaikia si ndio yule yule Mungu aliyemuumba na yule wa ndani. Mtu wa mbinguni yeye alitoka kwa Mungu mwenyewe, ile Korinto, si ndio hivyo? Yule wa mbinguni, Korinto wa kwanza 15:40 anasema kuna mtu wa mbinguni na wa duniani. Wewe waweza kuhangaikia mtu wa duniani na wa udongo, unamshughulikia sana. Tena nataka uwe safi, unampa haki, unamuosha, unamtunza, unamlisha. Sasa nasema aliyefanya huyu wa nje, si ndiye aliyefanya wa ndani? Na wa ndani ndio original kwa hivi kama. Mbona sasa mnafanya nje tu, ndani mmeweka ni maagizo? Wewe angalia sasa hivi kuja hivi umeshaonyesha chai. Huyu wewe ulete chai kanisani, nashindwa kukaa mimi, nitatetemeka. Sawa. Chai na mawali na maandazi umefanya vizuri. Kumbuka na wanani naye atakuwa. Ukimwosha huyu naye atakiwa oshe. Unapomtunza huyu atakiwa nani? Tunaanzia wa ndani. Sema amen. Wa ndani ndio wewe. Huyu naye hangaika naye huyu wala sio wewe, na siku unaondoka utamwacha. Huyu alichokuwa nauliza Kristo, mbona mnasafisha nje? Mmeacha ndani. Sasa aliyefanya huyu wa nje wewe muone huyu ambaye na macho. Si aliyefanya na huyu wa mbinguni ambaye haonekani kwenye sura ya macho yetu, lakini yu hai. Na ndiye wewe mwenyewe. Kama ni yule aliyefanya, kwa nini sasa yule wa ndani ashughulikiwe, asafishwe? Mtu anakuja kanisani, unamwona amependeza, nje ndani yule abebe kufunuliwa. Mungu akusaidie ndugu yangu. Unabeba mambo ambayo ni hatari yako mwenyewe. Hayana hata usalama. Ondoa mpendo. Bwana akusaidie. Kabisa, Mungu atusaidie. Giza inayokaa ndani yako na hujaliacha hiyo, jawa salama. Ashukuriwe Mungu maana tuelekea tunaelewa kabisa hii ni kama unaoshughulikia na kuhangaika nayo kila siku. Na unalipa haki. Usipolipa haki itanyenyekea nayo, italalamika na aliziki. Dirisha asubuhi, mchana, usiku, tena asubuhi na wai. Wewe waisha chai. Sicheleweshe mimi, siwezi kwenda shamba bila kula. Weka hapo chai. Na mpaka unanung'unika, unashindwa kuitendea haki nafsi yako, roho yako, kwa sababu utakuwa unaingia na manung'uniko na mahasira na mauongo kwa ajili ya yule wa nje, unamkosea na yule wa mbinguni ambaye ni wewe mwenyewe. Unaona mambo unayofanya ndugu yangu. Kutoka kwenye hayo ndugu yangu, kubaliana na neno. Ndio ile iliyokutesa. Naanza kusafisha kutembea na maagizo yake. Ule mwanga ukishaingia ndani, utashangaa ile nini imekubali kutii. Kama siku ya kufunga sasa nyamaza kimya. Leo ni kufunga. Utashangaa kelele zimeisha zote. Yaani mwanga ukiingia giza, utaiona. Sasa inaenda giza na kuendesha muondoko kwa sababu umeiweka humo ndani. Ndio maana kuendesha. Ikiingia mwanga kwa neno, Kimya. Unakubali tu. Haya sasa hivi baadaye tena saa 2 kasonge pale. Sawa, kubali. Hautakuwa hauna saa hii bwana. Washa jiko bwana. Utasikia hizo kelele. Ili bwana tii neno. Giza kwa sababu imekaa ndani ndio maana kuendesha kwa kwanza hiyo hiyo. Umebeba hayo hayo hakuna nyingine. Mwingine atakuja hapo mwingine unajivuta Mungu. Giza na kulazimu leo pia kupika pilau. Leo sifanyeje? Sasa hayo ndugu yangu unaenda nayo wapi? Yaani ongeza hayo. Hapo bahati mbaya hata unaazimisha siku. Niwaambie baba, mimi zamani kabla sijapokea Yesu kwa kweli. Leo watoto wote wamevaa nguo mpya. Na nini mpya mnatoka mnaazimisha sasa. Zamani ni siku hiyo. Yaani giza likikaa sana. Ni giza kama yaani mnaazimisha siku. Kwenye Biblia haipo hiyo tarehe. Alizaliwa hiyo hapa. Yaani mnaazimisha uongo. Kana waganga wa kienyeji wote wanaazimisha. Kiwa na giza hayo muone. Unaona sawa? Si Krismasi. Anazaliwa mkombozi. Anazaliwa unayeroga wewe. Kama umezaliwa si ungeacha kuroga. Anazaliwa mkombozi, mkombozi yupi mnaadhimisha kiukweli? Mkombozi wa Yohana 25. Nani? Kwenye siku ukose kula. Watoto watasumbuka, msemaji mwenyewe atasumbuka kuanzia wewe. Watoto kwenye miji ya watu. Kuanzia wewe mwenyewe mpaka uondoke giza kila kitu kina vizuri. Giza kikaa kuadhimisha uongo watu wako msururu. Yaani ukifungulia hata TV ukitoka hapo. Christmas XX. Yaani wameweka jina. Yaani wewe Bwana umeitwa wewe. Ondoa hiyo giza. Uingie mwanga kwa neno la Mungu kuendesha. Usiendeshe na hiyo giza dunia. Sisi wa dunia ni wa mbinguni, wenye joto huko huko, tunatembea na maagizo ya Baba. Sema inatuendesha. Kitu kinyume na neno ni giza. Ni unajisi iko kigusa. Na kama una nguvu kali, wengine wewe sio kuadhimisha siku. Amen. Waache kuadhimisha siku hiyo ni giza. Na wengine hivi watakuwa mgombana kugombana. Biblia ya kuvaa iko wapi? Na ulizovaa Jumatano sio leo kuna nini? Giza. Ndugu zangu, neno likiingia mbele yaani wote wa nuruni. Au tuwezi kutembea na uongo. Au kutembea na giza, na inabainisha kwamba hii ni uongo, hii ni kweli. Kubali kutembea na neno la Mungu. Bwana atusaidie. Ndio maana Yesu akamwambia ni wapumbavu. Aliyevifanya vya nje, sio yeye aliyevifanya vya ndani pia. Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote kuwa safi kweli. Ndugu zangu, nafsi yako, moyo wako, roho yako, fika fahamu zako, toa sadaka kwa Mungu mtii, ili ingie nuru. Unajitoa sadaka, sasa unasemeje? Viroba kwa heri, kwa heri tamaa, kwa heri chao, kwa sadaka sasa vyovyote. Hata nikitishia kwamba ukiomba sitakubariki, vyovyote kingeenda kwa Mungu. Kisha sitembea nimekataa uchafu. Wasukuma wanasema na alema Mungu, sio ukiacha na shida. Yaani unaamua kwamba sasa nitoa sadaka kwake, nafsi yangu sasa hivi nisifungiwe tena kwenye kizoezi, kae hivi. Nikitoa sadaka kwake. Mawala wote laini zinatafuna tupa kule matakataka hayo. Mungu ndiye anataka mtu wa hivyo mwenye maamuzi ya kutoka kwenye giza ingie nuru. Haikubali ingie nuru kwenye giza, wala giza ondoke. Nafanya maamuzi kuiondoa. Sema amen. Mathayo 6:22 mpaka 22 23. Yohana 8:6. Naomba tusome Mathayo. Bwana atusaidie kabisa. Mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Ni mbaya sana kutembea gizani, wala hauwezi ukawa salama. Yaani shetani anaweza kudanganya, unaona kama uko kwenye usalama, kwenye sana. Nataka nikwambie, hauko kwenye usalama. Hiyo nafsi iko kwenye hatari. Ukiondoka leo kufa, ujue umeingia jehanamu milele na utasaidia kutubu. Yaani haujawa salama. Na unajua tunaishi kwa kuna anayejua anaondoka lini. Kama utatembea kwenye maisha hatarishi, tembea na hiyo giza, maana ukiondoka, sisi hatuna shida na kutoka huku. Tukifika pale tunazika marehemu, wanahubiriwa walio hai kama ilivyo wameambiwa hizi habari. Ila yule mkuzika mnafikia tu Hii isitokee, maana sasa ukikaa naye siku mbili harufu ya mtu utakaa naye. Takataka zifichwe tu. Na sitiri, na kusitiri mwili wa marehemu. Urudi udongoni, ulikuendesha kwenye giza, wewe unaripoti na ile giza ulienda nao, wenyewe unarudi kwenye udongo. Ndio utaona sasa kwamba kumbe nilitumikia dhambi. Sasa si wewe unakuendesha. Ndio maana kila dagaa leo utamunika, unaomunika yupo. Au utendei haki mwili wa mbinguni kwa kuona manunguniko ni dhambi. Basi shukuru Mungu hata kama zipo dagaa. Kwani na shida? Tarehe 25 kama tarehe 24. Sema amen. Yaani tarehe ya leo ni kama tarehe tu zingine, wala hakuna tofauti yoyote. Yaani ule dagaa upige mchele wala hamna shida. Ili maji tu usitende nini? Usitende dhambi. Dhambi ndio tatizo. Unapoingia kwenye dhambi, unaingia kwenye hatari, kwenye giza. 6 Mathayo 22 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndugu zangu, tusiweke giza ndani yetu. Mwili wetu unakuwa gizani. Yaani ndani unapokuwa na giza, hakuna jambo ambalo litaonekana zuri kwako. Kila jambo utakalolifanya ni la gizani tu. Nakumbuka mwenye giza ni Ibilisi. Ndio maana nasema kwamba yaani macho, jicho likiwa nuru, yaani wewe utakuwa kwenye usalama kwa habari ya mwili wote. Na yule mtu wa ndani ambaye ni wa mbinguni, usalama wake lazima uwe nuruni, na nuru ni Yesu. Nasi ambatane na Kristo. Bwana asifiwe. Hivi unaielewa ndio mwenyewe ndio Bwana wewe umeniita sio kutembea kwenye giza. Fyeka kabisa. Mafunuo ya kuzimu, pepo za utambuzi, uongo, tamaa. Choma moto ndani yako. Unakaa kwenye nafsi yako, peleka moto. Sitaki kukaa kwenye hatari. Choma moto. Hata giza haliwezi kukaa. Hata matamaa utayaona. Utaingia kanisani mpaka na matamaa naye, mpaka na mahawala. Wewe, patakatifu, patakatifu unaona mwenyewe kutoka mbinguni unaendelea vile vile. Eti unaona nani kwa hivyo? Kuliko Mungu pitiliza. Kwa sababu yeye anapoleta maonyo ili wewe uwe salama nafsi yako. Ili uwe salama, utakwepa usalama kwenye mchana. Utakuwa salama kweli. Anakataa maonyo, anajichekesha, anajipandisha. Hawanioni vile vile giza naongea kwenda. Huwezi kuwa salama hivyo kabisa. Wewe umeona, maana neno linaona, neno ni kioo, kwamba ndani yako ondoa giza. Na mwanga ulioko ndani yako uangalie usije ikawa giza tena ukatolewa. Amen. Maana taa ya mwili jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Kwa hiyo unakuwa nuruni kwa sababu macho ni nini? Ni taa, yanaona. Na neno la Mungu ndugu zangu huwa linaona na linajua mambo ambayo wengine hawajui. Ukiwepo ndani yako neno Mungu anakujua. Hata hivi tu kuelewa kile kinachoadhimishwa hichi sio kweli. Ni neno linaona. Haleluya. Tunapokubaliana neno linaona kwa hiki sio kinachofanyika. Mbona huoni? Imeandikwa hapo tarehe 25 Yesu azaliwa. Tayari neno limeona kwamba hii ni giza wanaofanya. Hapa kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Ninakumbuka kipindi mimi nakuwa mamangu alikuwa mpagani. Na mimi nilikuwa mpagani kwa bibi kwenye dini. Siku kama ya leo anapika pombe. Analeta pombe za Kristo. Yaani ukiwa na neno kile kinachoongea utakielewa. Sasa huyu anapika pombe za Kristo anasherehekea. Leo wengine wamebomoa jana, wameiba wiki hii, wametafuta rushwa, wamefanya hujuma za kila namna huko serikalini, kwenye makampuni. Hela ya kutumia leo wale pia wako kwenye zile meza wanasimama hivi. Ah, tunasherehekea. Wanariposti na mimi zile. Sasa wanasherehekea Yesu kweli? Eti. Sasa neno likiingia, ambao ndio Mungu anajua hii giza, epuka nayo. Usishirikiane na giza. Ana ushirika gani wa uharibifu na uovu? Kuadhimisha na kuzika. Mambo anayofanya mzima mtaja ni Mungu huyo kweli?
Yeye wala kumwazimisha. Kwa hiyo kitu kingine katika roho kinachofanyika wanakiazimisha ila na macho na nyama haya amezaliwa mkombozi. Mkombozi yupi? Ni mwingine anayopenda mzigo. Kwa mbinguni sio hivi. Kwa hiyo hata wewe ndani yako likiingia neno, unaanza kutambua, unaanza kujua. Hata saa hizi yangu hizo mbili zinakuuma sana, unaona kabisa. Ni giza hiyo, ukiondoka giza ndugu yangu, utatoa zote kuna nini? Yale mapendo yako ya Yahudi haya, unajua. Wao unafanya matukio hata mimi nimefanya. Yaani nilikuwa namechisha juu na chini. Mama na familia. Yaani kitu kikana zangu. Kwa hadi bodi pozi. Hata mimi nilikuwa pozi. Acha ingie mwanaume kurekebisha, usimkatae. Yaani kwa jioni kioga, navaa leo huku aka kamba kamba hapa, ukuisuguaje upendo tu. Hapo naenda kucheka. Yaani mtu akiwa kwenye giza, ni giza tupu. Na ilikuwa mkuu nimeshaona naenda kuteta kwa wambea wenzangu. Nakuja huko nampiga mpaka simu mbele. Subiri. Sasa ni giza likikaa ndani hivyo tunaona giza. Mnaenda pale mnaanza kupakua watu. Mnapepeta sasa nje. Na uongo. Yaani akili zinakuwa zimefuse kabisa. Sasa ndugu zangu, tulifanya hayo kwa ajili ya ujinga, hatukuelewa. Lakini neno likiingia, hayo mambo yanaondoka. Yaani ukiinua mguu wako utaenda kumshuhudia mtu, utaenda kutia moyo mtu, utaenda kumjenga mtu. Ile unaanza kufanya mambo ya nuruni, kwa sababu imeingia nuru ndani, unabadilika, unakuwa mwingine, unafanya mambo ambayo ni faida ya nafsi yako, baadaye ukapata ujara kwa Mungu, ukapewe taji. Sio kwamba tunaimba tu kwamba tutavalishwa taji. Mtu aliye nuruni ambaye yuko mwangani anafanya kazi huko nuruni, atavalishwa nini? Sasa utesi ule mimi ningevalishwa taji la nini? Unapangilia maisha kwenda jehanamu ukaungue moto. Kwa hiyo na wewe baada ya kusikia Injili hawezi kuleta upatikana tu hapo mtu ndio mkute huyu mtaani. Hata kusema Bwana asifiwe unaweza kuona kwa future kabisa. Mpagani naye analingana. Mwendo alionao, namna anavyovaa, namna anavyotembea. Tu. Nipitie wapi? Wewe Yesu anavyosimama na siko mbele yako. Tetee hapa, usikosee. Usikupe maswali ya kwanza kuwa natoa na maombi kuomba kwa ajili yako. Umeamua kuokoka, ondoa giza. Wacha mambo haya. Usababishe makwazo wengine kwa sababu pale na wakuta wote wako wanne. Na huyu amevaa mini na kasingile. Na huyu mwingine tena yanga au kuvaa nje amevaa gauni refu hapo singe. Bwana asifiwe mchungaji. Ndio sio huyo sasa mpendo wako. Sasa naye wamepembeni naangalia kama ameteta wote. Na amevaa vizuri sana Bwana asifiwe. Alafu yeye unaanza kumwambia habari za saa hizi. Msitusababishie dhambi zangu. Umeamua kuokoka, amua kabisa. Acha kuweka majaribu. Usiposema amen, mimi nasema. Sasa umekuja kwa Yesu uwe salama. Kubali neno likuponye, litakuongelesha lenyewe kama ikamna. Ikamna. Maana ile nuru ikishaingia inaenea mwili wote, hata kuwaza tu unaanza kimurumuru. Lazima wewe na yule mtakuwa tofauti. Hata nikifika pale kumpa Bwana sijui, hata vile hajiulizi. Wala haoni kwamba nimemuonea. Sasa wewe mnalingana mpaka kuongea mnateta. Kuvaa ndio amekuzidi ta wewe. Pagani hapo upo kanisani. Na wewe mwenyewe una pepo za utambuzi, una pepo za utambuzi. Alafu nafika pale yeye anamkataa Bwana asifiwe. Hapo unajua Bwana asifiwe. Ndugu zangu, majaribu kuisha, kuja kwa Yesu ili uwe salama, kubali neno, ondoa giza, Bwana kukarabati. Maana kwa hata mimi nilikuwa hivyo. Mimi maswali sasa najua maeneo huko. Basi kuambiwa na mtu kwamba chonga leo. Ndio huyo mwanaume niliyompokea huyo. Hiyo nuru iliyoingia. Kusanya mwenyewe kwamba huyu naye usiseme wewe unaigiza. Hata hela zenyewe unazoniendea magunia hapa. Unazo sasa. Umenunua sukari umetumia wiki nzima. Ni mambo yenyewe tuko. Akiingia huko bila kusanya yote, kusanya machungu manini. Washa. Ameingia mwingine naondoka. Hangaika na udongo hiyo nazo ni udongo. Sipangana Mungu aje kwa Hayo mambo, ondoa giza. Ondoa giza, ingie nuru. Nuru na giza vitu vinakaa pamoja. Mpaka kimoja kiondoke. Sasa hadi kama jua, giza imeondoka. Jua likizama, utaona giza inaingia. Ndani mwako chagua, kuishi na giza au na nuru, chagua kimoja. Havichanganyikani. Ndio maana Yesu aliyekuja kuita kuondoa giza, yeye aingie huru au mwanga. Mwili wako wote ukae ndani. Ule wa mbinguni sasa. Nafsi yake ikae kwenye nuru. Moyo wako ukae kwenye nuru. Shika fahamu. Zinakuwa unafahamu sawa sawa pamoja na watakatifu. Unafahamu sawa sawa na Mungu mwenye ufahamu aliyeumba macho kichwa. Hapo ndio penye raha ya wokovu. Na tukikaa hapo, yaani sikia raha, sio kwa ajili nyumbani kuna sasa au mchele. Kana mayai kama wewe usipo msafisho. Hakuna kuna mchele. Hey, mchele. Tunamwona Bwana leo. Wewe Bwana uko kwenye mchele. Wacha hayo mambo. Yaani kama Mungu amekutukuka. Hapo ndio Mungu anakutukuka mkubali. Aingize nuru huko. Mchele. Hapo mtu ikiingia yani basi ingia na maisha yote Mungu aliyokupa unaisika. Na huna manunguniko. Na unakuwa na amani. Amen. Wewe ukoje sasa? Na basi unajijua. Mungu wa mbinguni atusaidie, tuletee na kurudi kanisa. Lakini kichwa lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Ondoa giza mpendwa. Tamani yaani Mungu akusaidie leo, ingie mchana wa leo. Ingie neno la Mungu. Kubaliana ingie ndani yako. Mwili wako utakuwa nuruni, utakuwa na usalama. Na utakuwa mchawi wala mganga, wala jini wala mitego, uko nuruni. Yaani vitu vingine Mungu atakurudisha kabla hata havijaja. Ombea hiki, ombea hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa sababu uko nuruni. Achana na zile pepo za utambuzi, watu wanaambiwa mambo mbalimbali. Alafu kwa sababu ni giza linalokuambia hata kupinga huwezi. Hivi kwani nikiwataka hivi hata kutaka mtu. Wewe mganga wa kienyeji toka kwenye mapepo yako utambuzi haya ni giza. Mungu hayuko hivyo hivyo. Yeye akiingia ndani yetu, hata kama kuna jambo la hatari, hata kama kuna mauti, akikuonyesha mtu unaifunga mauti. Na itangua na ibatilisha. Hakuna mauti hapa kwa jina la Yesu. Na mauti inasikia maana tumepewa mamlaka ya kufunga jambo lisitokee. Ikifungwa na miguu inafungwa. Ndio mtu aliye nuruni. Jambo lote baya ambalo shetani anawaza. Yaani Mungu ameshakwambia ile inafungwa na kuanza kwa kusudi zuie. Sio zile nguvu za giza. Hizo ni giza, ondoka. Ingie neno. Sema amen. Yohana 8:12-16. Isaya 61 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kwa hiyo kanisa lazima ukubali pendo la Mungu ndani yako ili salama. Bwana akusaidie. Yeye aliyenikarabati sasa nakwambia, yaani wewe ulivyo hivyo. Maigizo yangu ilikuwa hivi. Lakini ile ya kukarabati, ya kupuruni, ya kufanya anavyotaka, na ile nuru ingie ndani yako mingi, lazima ukubaliane na neno. Kubaliane na kweli yake moyoni. Yeye ndiye anayeondoa giza, hatuondoi sisi. Anaondoa mwenyewe ndani ya mtu. Ili huyo mtu awe kwenye mwanga au kwenye nuru au kwenye usalama. 8 mstari wa 12, Yohana Mtakatifu. Umefika mpaka mstari wa 16. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali mimi na yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo mtu unapokubali kulifuata neno, wewe ndio Kristo. Neno ndio linaondoa giza ili uwe nuruni.
Na unapokuwa na nuru, maana yake kuna Mungu ndani. Hauishi peke yako. Tunaishi na Mungu. Tunatembea na Mungu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndio maana Yesu anasema hata mkisema mimi na hukumu, mimi siko peke yangu. Ni naye yule aliyenipeleka. Nyie katika mwili, namwambia Mafarisayo. Na hao walikuwa wasomi wasiojia neno la Mungu. Na wanaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu wanayo maandiko. Lakini ndani ya mioyo yao walichobeba ni kitu kingine. Wewe kumbuka hata pale umemkaribisha Kristo, tena anaanza kumkagua. Anafanya tena? Wewe kweli waweza kuja hapo umeitwa na Mungu kuja kukagua neno tena? Unaweza kumkagua muumbaji. Lakini yeye alikuwa anakagua. Sasa wewe unamkaribisha chakula hapo, anaanza kula bila kunawa mambo gani? Yeye mkagua muumbaji. Unafanyaje hivi? Wale hata wanaojifunza sio nani anamkagua. Hata naye kataa kweli ndani anakagua neno, anakuja hapo kwa kukagua neno. Ingine haya. Ndugu zangu, ukitaka tumuone Mungu aliye nuru ya ulimwengu na nafsi zetu zimfuate yeye, kwa Mungu hatuna cha kukagua. Ni kutii. Ni hivyo tu. Yaani hakuna maswali. Kama unataka uishi na Mungu uwe huru, nafsi yako iwe salama, lazima ukubali kutii na unyenyekevu kwake. Utamuona Bwana akusaidie. Mimi nataka nikwambie hata utapata mambo mengine yote unaona faida dunia hii, bila Mungu haujawa salama. Yaani unataka kusoma, mwanafunzi, mwanachuo, soma na Mungu. Bila Mungu hujawa salama. Na shetani anaweza kufanya anavyotaka, huna cha kufanya. Yeye anamuogopa mwanaume mmoja. Hauna huyu. Sio sikia juzi kwa kaka mmoja hapo kumwombea. Alikuja tuko ibadani tena, baada ya ibada kuja kumwombea. Anaanza kuniambia, yaani mchungaji, yaani akili mpaka zimekuwa kama mwalimu wa sekondari, zimetawanyika. Elimu ile alionayo haiwezi kumwokoa usalama. Anasema tatizo hili nilipata saa hizi karibia mwezi. Yaani nilivyokuwa naenda nafundisha, naenda nafundisha, siku moja nikashangaa usiku imechukuliwa. Nafsi ni ile kuchukuliwa. Wachawi kuchukua nafsi ambayo ni mtulichi halisia. Hapo mshamkoroga yule umemharibia, utaona na kutulia ina hivi kama la mwili na shida. Mambo yanaanza kwenda kinyume, si nafsi imechukuliwa, imewekewa vitu vingine. Anasema nasikia tulienda wakavaa nguo nyeusi, yuko uchi, na nikamwona na mwanafunzi. Akachezwa na wanafunzi wangu. Mchawi na akili. Uko mchawi hapo? Uache kuroga. Upanga ukukate vipande vipande. Hata ajabu wana mwalimu ila anakuwa mwalimu. Wewe ajabu. Ndio maana nilisema siishi mchawi, asiishi kweli. Tena leo nimeenda upanga hapo kukata kama uchawi usiishi. Lazima jisalimishe kwa nguvu za giza zote. Ameenda mwalimu aliyemfundisha na kumsaidia ampe ufahamu. Uelewe ufahamu wao wanao mwingine bila Mungu hujawa salama. Sasa kuletea manyama, sio kula manyama ya watu. Eti baba nyama za watu. Watu nadhani hawapo. Ila hapa hamna kuishi. Upanga unyeke mchana kake. Pingili pingili kuchoma mtu. Wao kuroga hapa. Yule mwalimu anasema nyama si kataa kataa. Akaja kanafunzi teacher, kula tu. Kameweka kama kapambio kenyewe. Kama anavyopamba samaki walio wakaanga, wanaweka mapambo juu kwa mkono. Acha kuroga. Sawa sasa hivi. Sasa kumbembeleza kanafunzi sija kama kwa manyama. Sio manyama ya watu, sio kwa manyama ya watu. Asubuhi anaamka zimepangaruka. Hazijakaa sawa. Anasema nikitaka kula kila tonge mbili sika tonge moja. Imeshinda. Yaani ninaongea ile iliyokuja siku hiyo. Yaani imeisha. Anasema kienda shuleni mapai anayachanganya. Mtu msomi na digrii zake anazo. Unaona ndugu zangu ambavyo usalama wako hauko kwenye elimu ulionayo. Hauko kwenye kazi ulionayo. Hauko kwenye hela wala biashara ulionayo kubwa. Hauko kwenye majumba ulionayo wala ghorofa. Usalama wa nafsi yako lazima Kristo aliye nuru akae ndani yako mfuate. Kama hujakubali kufuata Kristo usikosa. Yaani shetani atakutenda jeuri. Yule kaka ndio kuanza kumwombea. Mungu tu akamsaidia alikoenda. Maana angeonekana kama siku hiyo. Bwana alikuwa ameshamsaidia.
Kwa mbinguni atusaidie. Nafsi yako usalama wake ni wewe kukubaliana na nafsi kufuata. Na kwake ndio kuna uzima wa milele. Usiwepo hapa unapata uovu. Hautaishi. Yaani kubali kabisa kuondoa hayo mambo yote. Giza hiyo iondoke, uanze kufuata nuru. Hapa ndugu zangu, hamna kubembeleza dhambi. Lazima kubali mwenyewe kuondoa giza na kuifunua kabisa katika uhalisia. Katika nini? Wako wanaofanya maigizo, hapa tufanyeni maigizo kabisa, yaani kuingia kwa hiyo kama mimi usalama wangu kwenye nuru, lazima nikae niwe salama. Tena kwa usalama wa milele. Kuna sababu gani kama kwenye giza? Kuna sababu gani kwa kuongea Mungu kanisani? Kuna sababu gani wewe kanisani unaendelea kuzini? Haina maana mtu kwenye hatari. Mchawi atakuonga naye zini, na muongo na msengenyaji, mtesi, mwenye manung'uniko. Anapiga tu kupatia mazao na kumuonea. Sisi kwa Bwana tutoke kwenye hayo. Amen. Giza yoyote iliyomo ndani yako na ukubali kuiondoa ili ingie nuru. Na hiyo nuru ndio usalama wa nafsi yako milele. Yaani uwe na kazi yako, uwe na elimu yako, utalindwa. Utaenda chuoni na Mungu, utaenda kazini na Mungu, utaenda shambani na Mungu, unauza nyanya, utaenda kuuza nyanya na Mungu. Sio na matona na masagara sagara. Na ndio kuna usalama. Amen. Isaya hiyo naomba tusome haraka ili twende tukaombe. Bwana tusaidie, lakini uwepo ambaye leo unahitaji kuchukua hatua kabisa kuondoa giza ndani yako. Kuondoa giza mpendwa, ndio usalama, wala usionee aibu. Dhambi hatuionei aibu, tunaiondoa kwa kuimaanisha toka moyoni kwamba sitaki kukaa kwenye giza, maana sijawa salama. Kama chawi wanalogana yao kwa wao kwa wao, wenzani wachawi wanamalizanaga, yaani huo ufalme wa giza, ndugu zangu, ufalme mambo ya giza, sijawa salama, wanauana. Kama sasa usalama ni kwenda kwa Muumbaji, hata kama ni kudanganya, maana shetani anapomkamata mtu anamdanganya kama yuko kwenye raha eti atakufanikisha, sio utakuwa na maisha yako, kuna maisha yako kwenye giza, kuna maisha yako kwenye hatari, sio kweli? Nadanganya tu, ni kwa sababu wanadamu kudanganya ni rahisi, na yenyewe chaje lina uelewa. Sasa sio wewe uliye uko hapa tu kudanganywa shetani, hapana. Ondoa giza, kubali kuiondoa, ili mkono wa Mungu wenye nguvu ujidhihirishe kwako na kwangu. Isaya 51 mstari wa 4 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautumainia mkono wangu. Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka. Wokovu wake anaotupa unakaa hata milele. Waweza kupata vitu vingine hivi, vina muda kitambo, vinatoweka, vinakufa, vinaishi, lakini wokovu anaotupa yeye ni wa milele, na haki yake Mungu haitaanguki na mwanadamu. Kila alichoahidi kama ukubali kufuata, lazima ataufunua uzima wa milele ndani yako. Watu zangu, tunapokubali kuondoa giza tukae nuru. Bwana ni mwaminifu kuthibitisha mema, habadiliki kama wanadamu, habadiliki kama dunia inavyobadilika, habadiliki kama wafalme wanavyobadilika. Yeye ni mfalme asiyebadilishwa na chochote. Yaani hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha Mungu, habadiliki. Ndio maana wanadamu tukae chini, maana kwake kuna ahadi za milele hazibadiliki. Amen. Ili hayo kuambia mwanga ndani yako kuhakikisha uondoke, isije kaingia giza. Wewe unaposimama kukataa giza ikae ile nuru, na wewe utakuwa unaishi nuru. Yaani wengine tunaishi nuru, ndugu zangu. Yaani ukiona uovu ndani kuchukia, hata ndani yako, hata kwa mtu. Mimi sikufurahia unaona uovu tumchekee. Hamna. Hakuna kitu cha hivyo. Bwana anasema mimi na wewe kwa msikilize yeye.
Ya dunia, maelekezo ya miungu, maelekezo ya wanadamu, maelekezo ile kabisa. Sikilize Mungu, asema nisikilizeni mimi. Kwani kwake kuna usalama, kwake kuna mema milele. Nafsi ya mwanadamu usalama wake lazima kubali kumsikiliza mwenye nafsi. Umekataa hiyo ndugu yangu, utaona Mungu na utakuwa salama. Ndio maana nasema watu wangu nisikilizeni mimi, taifa langu nisikieni mimi. Anasema sheria itatoka kwangu, nami nitastarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Nguvu zake ni sana. Oh Bwana atusaidie. Kubali kurejea kabisa. Geuka mchana wa leo, msikilize Mungu muumbaji. Hasa lakini watu wangu nisikilizeni mimi. Nasi tumesikia vitu vingine kabisa. Unamwona mtu amekaa kwenye kiti, kitu anachosikiliza kitu kingine na kinachokuonyesha kingine. Mwingine ameukaisha hivi, nadhani hata anasikiliza Mungu. Labda anamtaka Mungu. Kumbe anataka ni vitu vingine. Ondoka kwenye hayo mpendwa. Ondoa hayo ndani ya nafsi yako. Usisikilize kuzimu, haina uzima wako wala haitakufanya salama. Kuna wengine wako kanisani kusikiliza kuzimu, wana maelekezo ya kuzimu, wana mambo ya kuzimu, wana mafunuo ya kuzimu. Eti mtu anatembea na uzinzi wao, una maelekezo ya nani? Una mapepo ya utamu. Wengine mpaka anakuja kanisani kwenye vikao vya wachawi. Ya hapa ndio mwisho. Katwe kabisa. Aishi kwa nini? Yaani utachungwa sehemu ngapi? Maana nasema mchawi si mchungu, mchawi panga. Kesho kabisa. Hata rohoni anaenda kwenye vikao kwa eneo ameshika haya. Mwili analeta kanisani. Panga. Oh. Wewe unaacha kutoka upande mmoja uende upande mwingine. Utakuwa ni sehemu mbili. Na nafsi ni moja hiyo. Si uongo huu. Ni ubatili tu unaofanya. Tena kuja kupongonyoa madhabahu. Hapa pongonyoa mtu kuna mjengo hapo mchawi hapa. Wala acheki. Wewe tumeishiwa haya mambo yako usimuone kama yatasimama. Yaani vipande vipande. Yaani ukitaka tu pendo la Mungu funua hiyo Mungu ilivyo. Bali kutoka na usionekane kwenye vikao vya wachawi. Urejee kwa Mungu katika uhalisia. Ndio Mungu anachotaka. Sio kwa mimi na kwetu na huko. Sio kwenye vikao wewe na kwenye ibada umetulia tunasikiliza wewe. Wachawi. Acha. Na Mungu atuende tutaenda katika uhalisia. Amen. Kwa hiyo yeye anachotaka mimi na wewe nikubali kutekeleza yale katika roho kwa uaminifu, ili iwe nuru, nafsi yangu iwe salama, roho yangu iwe salama. Tekeleza ndio niambie yeye. Na anasema vingine hivi vyote vitatoweka, hata huna uona milele. Utakuwa nyama za watu hizo milele za wanaenda mpaka hospitalini, wanafanya mauaji ya ajabu. Wachawi kazi walizonazo ni mbaya sana. Tena kama Mungu aishi usiishi mpango wapatiwe kwa kabisa.
Amen.
Wanafanya mambo kwa ajabu. Yaani tunatokea Uswahili unaona vifo vya ajabu ajabu. Mara maajali namna gani? Yule mjinga mmoja alisema tunaweza tukaleta kwa ugonjwa wa sisi kwa wakubwa. Inasema kidei wewe yenyewe yameamua. Nataka damu. Acha kuwa kidudu na wewe. Mungu wa mbinguni atusaidie. Nini? Ndani yako iwekwe nuru ili mwili wako watu wa kiguru utembee nuruni. Ondoa giza, ondoa uzinzi, ondoa uchawi, utanguzi, ondoa tamaa, ondoa kuteka, ondoa nguvu yoyote ya kuzimu isikae ndani mwako. Yaani unamwambia shetani kumpa talaka mchana wa leo kwamba kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye ini, kwenye fikra, kwenye fahamu, si popote utakao panga. Unaanzia kwako. Ndio na maamuzi hamna. Hamna kukaa cha kuzimu wala giza, nataka nuru yenu ambayo neno la Mungu. Wow, ukifanya hivyo adui na shetani, na mwenyewe mfalme anashuka mwenyewe. Bwana ni mwema, nikusudia mema kwako na kwangu mchana wa leo. Jiandae tukaombe, anachohitaji akione ni maamuzi moyoni. Kanisa, fanya maamuzi, ondoa giza mpendwa. Tamani kabisa kumpata Kristo aliye nuru ya ulimwengu, Ili kikae gizani. Lifuate neno, litii neno. Na jiombee hicho. Mtu anayefuata neno kulitii neno la Mungu hawezi kukaa gizani. Simama twende.